Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Ilikuwa ni kubwa sana ile joke ambayo ulifanya mbele ya president, ujue.
Shukrani.
Imeenda mbali sana. Kila mmoja alitamani kuwa karibu na Saidi walau naye pia apate hata picha kama jinsi ambavyo wewe ulipata na president. Vile girlfriend ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni joke tu?
Mimi
Wakati tunapiga kuhusiana na girlfriend wako ile.
ni kweli, kwa nini iwe joke?
True story.
Eh.
Alikuacha.
Nani girlfriend wangu?
Si ndio ambao ulimtaja
Ex,
Eh.
kwenye ile joke?
yeah.
Of course ilikuwa ni ex.
Alikuwa ni ex, yeah.
Sasa hivi ni ex, eh. Yeah.
Ilikuwa ni true story.
Eh.
Sema zile bango kuziweka pia inatulizisha maswali mengi sana ama inafikirisha sana. Ule mkwanja Sido unaotumia ni mwingi sana pale. Unarudisha vipi ule mkwanja? Si ndio ndio swali la msingi yani.
Hivi kwani Said mpaka sasa hivi mabango yako mangapi?
Zile billboards nini? Hey, noma.
Maana nimepita Dodoma nimekutana nalo lile pale karibu na airport. Yako mangapi? Sehemu zipi na zipi?
Yako matatu na pia niliprint t-shirt 400.
Wapi na wapi?
T-shirt 400.
Kuna zile chupa za maji zile ambazo hazipozi zilikuwa 200.
Oh yeah. Yeah.
200 nazo.
Cheni kama hivi nilikuwa nawagawia za Mama Samia.
No yeah. So hata t-shirt ulikuwa ukipita unagawa tu kitani.
Noma sasa.
Nilikuwa nawapa
Bure
Oh
wanangu shout
kabisa.
yeah.
out. Yeah.
Side, imewezekanaje? Picha moja tu inaleta vitu vyote hivyo, unaamua kuinvest pesa nyingi kiasi hicho.
Nyinyi nikiwaendekeza mtasahau. Yaani mimi nikiamka sioni ile picha ni ya kawaida.
Na bango ndo limeandikwa hivyo.
Kwa nini muone ya kawaida? Yeah, kwa huo yani sawa wewe kuona picha yangu ni ya kawaida ndo sitaki.
Ndio swala ambalo, lakini umepiga picha na watu wengi ambao ni wakubwa, wana stand kubwa, wana heshima kubwa. Una picha na Diamond Platnumz, tunasema ndo msanii namba moja, either umetaka ama hujataka, kwa numbers na fact anaonekana yeye ndio yuko pale, Kikwete, Alikiba, wengi sana.
Yeah, true, true. Ziko pinned pia pale Instagram.
Lakini Mama Samia, namna ambavyo umewekeza, tumeona tujiulize mara mbili mbili, kwani target ya huu mwamba, mfano hizo billboard 3, t-shirt umesema 400 mwenyewe, chupa 200 and stuff like that, chains, tunapata
Cheni hizo na nini ya.
Yeah.
maswali mengi sana.
Maswali gani tena?
Pesa yako inarudije?
Mimi pesa. Mimi pesa inarudi, yani mpaka naweka bango la kwanza, nakuja kuongeza la pili, maana la kwanza nisharudisha langu.
Yeah.
Kazaa la pili pia.
Pia inanifanyia promotion mwenyewe.
Okay.
True.
Kwa sababu huyu ameniambia amepita Dodoma ameliona bango.
Yeah,
Kwa hiyo
Yeah, nimeliona
yeah, true.
kwa watu wa Dodoma kama yeye alivyoniona na yeye ameniona vile vile.
eh.
Yani inafika nataka mimi niwe kama noti, yani ukiamka utake usitake utaniona. Ah, hilo usiwaambie.
Utakuona. So far kuna watu ambao wanakusikiliza sasa hivi Side, na wewe ni mmoja wa watu ambaye naweza kusema pia umekuja kuongeza ushawishi kwa watu wengi sana, hata kutokuwaogopa watu wenye hadhi kubwa zaidi kwa kuweza kufanya utani ama kutamani kuambia kile ambacho wako nacho, sababu hakuna mtu yote ambaye ali expect utaomba picha kwa ajili ya kwenda kumuonesha ex, hata kama ilikuwa ni joke na stuff zingine kama hizo. By the way, natamani kufahamu kutoka kwako mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza mimi na wewe kwenye The Joint ya Gold FM Tanzania hapa tulipo, kuna namna ambavyo kuna mtu anatamani siku moja kuwa kama wewe. Ni kazi nyepesi kiasi hicho ama kuna ugumu mkubwa sana ambao unatamani pia kushare na sisi leo?
Na kuchekesha, kila mtu anaweza kuchekesha. Inapokuja swala la kuchekesha mbele za watu ndio inapokuwa talent sasa. Kwa cha msingi talent ni kitu cha kwanza, lakini pia talent haiwezi kuenda kama ufanye kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii, juhudi ndio inayokufikisha sehemu moja, inakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia yani uoga hautakiwi, ila heshima ndio kitu cha msingi. Yani hutakiwi kumuogopa Mheshimiwa Rais, ila unatakiwa tu muheshimu, ndio kitu cha msingi. Mtu yoyote yule ukitoa uoga ukaweka heshima. Unajua uoga waga ni kukosea. Yani mtu akikuogopa, yani amekuogopa tu kwa kuwa labda una kitu cha kumfanya, ila akikuheshimu maana yake hata kama mtu akikuogopa anaweza kuogopa labda wewe ni waziri, anakuogopa kwa waziri wako. Ila usingekuwa waziri asingekuogopa. Ila heshima ni kitu ambacho atakuheshimu ukiwa waziri na hata si kwamba utakuwa si waziri. Yeah.
Tunahitaji kusomea hii biashara kuifanya mzee ya kuchekesha.
Ya kuchekesha? Sijajua kama kuna inategemea na misingi ya mtu ya kazi yake na timu ambayo yuko nayo, stuff like that.
Tunakuona huko Kahama, sio rahisi pia kumuona Saidi akiwa huko Kahama.